Utekelezaji wa kilimo cha mkataba, ambapo utafiti unaonyesha kuwa mfumo huu unakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo: uelewa mdogo wa wakulima na matumizi ya lugha ya kisheria katika kilimo cha mkataba, wanunuzi kukubaliana bei na kufifisha nguvu ya soko, mikataba mingi kutoandikwa kwa lugha ya Kiswahili, kutokuwepo kwa uwazi katika vipengele vya mikataba, kutotimiza masharti ya mikataba, maelekezo ya serikali yasiyozingatia masharti ya kilimo cha mkataba, kutozingatiwa kwa bei ya soko wakati wa mavuno, kukosekana kwa uaminifu kwa wahusika wa mikataba, kukosekana kwa usimamizi wa kuridhisha wa serikali na kutokuwepo kwa mfumo bora wa utatuzi wa migogoro inayotokana na kilimo cha mkataba. Changamoto nyingine ni miundombinu ya masoko, ambapo idadi ya masoko hailingani na mahitaji halisi ya maeneo ya kuuzia mazao ya kilimo. Hali hii inasababisha kuwepo kwa mifumo ya masoko isiyo rasmi ikiwemo madalali, bei kandamizi kwa wakulima na kukosekana kwa matumizi ya vipimo sahihi.
Matatizo mengi ya utekelezwaji wa sheria zetu una vitu vikubwa sana ambavyo umevieleza Mheshimiwa Jaji. Moja ni lugha tu katika mikataba. Kwa mfano, mwekezaji wa Kichina anaingia mkataba na mwenye shamba la madini Katavi. Hana hata Kiswahili kizuri anachokijua, lakini lugha ya mkataba inakuja kwa Kiingereza. Ile hali tumeshapitisha sheria ya matumizi ya lugha. Nipende tu wizara yangu na ofisi ya CPD ya mwanasheria mkuu tuhakikishe Kiswahili kinaheshimika katika maeneo haya. Hata kama tutakwenda na sura mbili ya mkataba, yani lugha ya Kiswahili na Kiingereza, ili huyu mnufaika aweze kunufaika kwa kutambua hata lugha inayotumika kwenye mikataba. Na ni kitu kimoja kikubwa sana. Najua sisi hatukujua mikataba huko mwanzo, tulikuwa tunapeana, unabadilishana mbuzi na shamba. Lakini hawa wajanja walioingia kutengeneza mikataba wako very complicated. Maneno yao kwenye mikataba ni yale ambayo yanahitaji wewe uwe na kamusi pembeni ili uweze kutafsiri mkataba ule unamaanisha nini. Kwa hiyo niombe wizara, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ili zoezi la kutafsiri sheria liende kwa kasi. Na bahati nzuri serikali imekuwa ikitupa nafasi ya kututengea fedha, mfanye kila tunachoweza. Tumeshatafsiri karibu sheria 200 na kitu, lakini CPD bado tunaona bado tunapeleka bungeni miswada ambayo mingine inaingia kwa Kiingereza moja kwa moja.